Ndugu waandishi wa habari, kwa jina ninaitwa Rodrick Lutembeka, ni mkurugenzi wa fedha, uwekezaji na utawala Chadema. Niwashukuru sana kwa kuja na nieleze lengo tu la kuwaita leo ni kutoa ufafanuzi na kuweka rekodi sahihi kutokana na ripoti ambayo imetolewa hivi karibuni, ripoti ya mdhibiti na mkaguzi mkuu wa serikali hesabu za serikali kuhusu taarifa ya fedha za taasisi za serikali kuu kwa mwaka unaoishia tarehe 30 Juni 2017. Ndugu waandishi wa habari, niende moja kwa moja kwa jambo ambalo tunataka tuweke rekodi sahihi. Ukurasa 267 wa ripoti hii, kipengele I, na naomba nikisome alafu nitatoa ufafanuzi. Kinasomeka ifuatavyo: manunuzi yaliyofanyika bila ushindanishi shilingi bilioni 2 130 milioni 452 577 na senti 28. Naomba nisome sasa maudhui ya hii kichwa cha habari. Nimebaini kuwa Chadema kimefanya manunuzi ya bidhaa na huduma zenye thamani ya shilingi bilioni 24. Naomba nirudie, bilioni 24 216 625 390. Kumbuka kichwa cha habari, manunuzi yaliyofanyika bila ushindanishi shilingi bilioni 2 130 milioni 452 577 na senti 28. Lakini hapa inaripotiwa kwamba Chadema kimefanya manunuzi ya bidhaa na huduma zenye thamani ya shilingi bilioni 24 216 625 390 ambayo yanakinzana na kifungu cha 16.2.2 cha mwongozo wa fedha za chama. Ndugu waandishi wa habari, tunataka tuweke wazi kwamba hesabu iliyowekwa hapa bilioni 24 na kitu si ya kweli. Na kwa nini nasema si ya kweli? Chama kwa muda wa miaka mitatu mfululizo, mwaka wa fedha 2014 2015, 2015 2016, 2016 2017, kutokana na vyanzo vyake vya fedha ikiwemo ruzuku, ikiwemo michango ya wanachama na wadau wote, hatujawahi kukusanya zaidi ya shilingi bilioni 14.2. Hatujawahi, miaka mitatu mfululizo. Sasa inawezekanaje inaripotiwa hapa kwenye ripoti inayohusu mwaka unaoishia tarehe 30 Juni 2017 kwamba Chadema kimefanya manunuzi ya bidhaa na huduma zenye thamani ya shilingi bilioni 24 216 625 390, wakati mapato yake hayazidi hata zaidi ya bilioni 14.2? Kwa hiyo kwa msingi huo sio sahihi. Yaani ina maana kama tumefanya manunuzi ya huduma na bidhaa kwa bilioni 24, bado tumelipa posho za wafanyakazi, bado tumefanya operation za chama, bado tumenunua bendera, tumefanya vitu vingine. Sasa basi ina maana sisi chama hiki kina mapato hata kama bilioni 50. Tunasema jambo hili sio sahihi, na tunasema sio sahihi kwa sababu utaratibu wa ukaguzi, ninaomba niwape tu taarifa. Ukaguzi, mkaguzi anapokuja anatoa taarifa na kuja, huwa hawavamii, anawaeleza ninataka kuja kufanya ukaguzi. Mnakaa, mnapanga tarehe na tarehe iliyokubalika, anaanza ukaguzi. Ukaguzi wetu huu, ninaomba nitoe ufafanuzi. Ukaguzi wetu huu ni wa miaka mitatu mfululizo. Mwaka 2014 15, mwaka 2015 16, mwaka 2016 17. Na ninaomba nitoe maelezo. Kwa mujibu wa sheria ni kwamba kila mwaka wa fedha unapoisha unapewa miezi mitatu Uandae mahesabu yako alafu uyapeleke uyawasilishe kwa msajili na kwa mdhibiti na mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali. Tumekuwa tukifanya hivyo, tumefanya hivyo mwaka 2014, 15, 15, 16, 16, 17. Lakini mkaguzi alikuwa haji, hajatukagua. Ni mpaka pale ambapo tuliandikiwa barua na msajili kwamba hatujawasilisha mahesabu yaliyokaguliwa, tukaenda na vithibitisho vyote kwamba sisi tumekuwa tukiwasilisha mahesabu yetu ili umwambie mkaguzi aje, lakini aji. Ndani ya wiki hiyo tulipotoa vithibitisho hivyo, mkaguzi alileta wakaguzi kama 15 hivi ambao tulikaa nao vizuri, tukafanya kazi nzuri, tunaelezana vizuri. Nilichotaka kusema hapa ni kwamba katika utaratibu wa ukaguzi, mkaguzi anapokuwa anaondoka, huwa mnakaa mnajadiliana na ile ripoti rasimu, mnaijadili. Kwa hiyo katika kujadili ile rasimu na tukakubaliana, hakuna figa, hakuna hesabu ya bilioni 24. Kwa hiyo ninapozungumza hili, ninalizungumza nikiwa na uhakika. Sasa sisi kama chama, kwa nini tumeamua tutoke tuseme? Moja ni kwa sababu taarifa hii imetumika ndani ya bunge. Wote kama mtafuatilia, kuna mbunge alisimama na akanukuu hesabu hii iliyoandikwa ndani ya kitabu hiki na kukashifu chama, ambayo sio sahihi.